Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tutashuhudia mchezo safi kabisa wa kombe la klabu bingwa hatua ya makundi. Ni mchezo wa nne kati ya Simba Sports Club lakini pia na Al Merrikh ya Sudani. Simba kutokea Tanzania na Al Merrikh kutokea katika nchi ya Sudani. Ni mchezo ambao mashabiki wengi wa Sudani wanaangalia, je, timu yao itaweza kupata pointi ambazo zinaweza zikawa na matumaini ya kufuzu hatua hii na kuelekea robo finali. Lakini pia na upande wa Simba wanaangalia, je, wanaweza kupata alama tatu kuendelea kuwasogeza katika kilele cha namba 1 katika msimamo wa kundi A, ambapo katika kundi A Simba wanaongoza wakiwa na jumla ya alama 7, wakifuatiwa na AS Vita DRC Congo wakiwa na alama 4, lakini pia wakifuatiwa na Al Ahly ya Misri nao wakiwa na alama 4, lakini utofauti wa AS Vita na Al Ahly utofauti wao ni wa magoli. Huku pia ambaye anavuta mkia katika kundi A ni Al Merrikh ya Sudani, ye akiwa na pointi 1. So ni mchezo ambao ni mzuri sana. Huku pia na mchezo wa pili itakuwa ni kati ya AS Vita wakiwa nyumbani dhidi ya Al Ahly. Yani mambo leo ni moto kweli kweli. Kupitia Bongo One Media utaweza kupata takwimu za michezo, yani baada ya mechi zile yale matokeo ya timu zote mbili utayapata kupitia channel hii. Moja kwa moja nitaomba nikutangazie kikosi cha kwanza cha Simba kinachoingia uwanjani kuvaana vikali dhidi ya Al Merrikh majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Namba 1 kama kawaida ni Aishi Manula, Air Manula. Huku pia mabeki nitaanza na beki wa kulia ni Shomari Kapombe, beki namba 2 wa Simba, na mabeki wa katikati hapa tutakutana na beki namba 4 atakuwa ni Erasto Nyoni mara baada ya Wawa kupata kadi 3 za njano, so hatoweza kuonekana katika mchezo huo, kwa hiyo nafasi yake itachukuliwa na Erasto Nyoni. Lakini pia tukiangalia beki namba 5 atakuwa ni Joash Onyango Achieng. Lakini pia upande wa beki wa kushoto kama kawaida beki namba 3 ni Zimbwe Junior. Tunakuja upande wa viungo, viungo watakuwa 4 na washambuliaji watakuwa ni wawili katika mfumo wa 4-4-2. Hapa tutamwangalia Mzamiru Yasin, naye atakuwa eneo la kiungo, huku pia Mkude kama kiungo mkabaji, lakini pia na Clatous Chota Chama, Mwamba Rusaka, Locomotive Vents, yote ni majina yake. Lakini pia tutamwangalia na Rally Bwalya ya Left Magician Futa, naye atakuwa eneo la kiungo, na washambuliaji atakuwa ni Luis Jose Miquissone, wengine wanapenda kumuita Messi wa Bongo, naye atakuwa eneo la ushambuliaji, lakini upande wa kushoto huku pia na Chris Mugalu aka Anmo, naye atakuwa eneo la ushambuliaji. Hicho ndo kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi kinachoenda kuvaana vikali dhidi ya Al Merrikh katika mfumo wa 4-4-2 kama nilivyokutajia ni Aishi Manula, Shomari Kapombe, Joash Onyango, Erasto Nyoni, Zimbwe Junior, Mohamed Hussein manake hapo, lakini pia Mzamiru Yasin Mkude, lakini pia Clatous Chota Chama, Rally Bwalya, Luis Jose Miquissone na Chris Mugalu. Je, kupitia kikosi hicho we una yapi ya kuzungumzia? Lakini pia upande wa substitution wako wengi sana, siwezi kuwataja. Nimeanza na kikosi cha kwanza, alafu niambie unahisi ni nani ambaye hakustahili kuanza katika kikosi cha kwanza na ni nani ambaye yuko benchi lakini alibidi aanze katika kikosi hiki. Unaweza ukashare kwenye upande wa comment in the comment section. See you next, bye bye.